Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Teheran kwa sasa haioni sababu ya kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, ambaye alisema katika mahojiano na Al Jazeera, hakuna haja ya kuwa na sababu ya hilo kutokea. Katika hatua hii sioni sababu ya hilo. Hata hivyo, kwa hakika tunahitaji kuona ni sera gani watafuata na kama sababu zitaibuka za mazungumzo, alidokeza alipoulizwa kuhusu utayari wa Teheran kushiriki katika mazungumzo ya moja kwa moja na utawala wa Donald Trump. Aidha, ameongeza kusema kwamba katika siku za nyuma walifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani, walidumisha mawasiliano ya mara kwa mara na waliweza kufanya makubaliano ya nyuklia, Araghchi alibainisha. Anasema zaidi, utawala wa Marekani uliamua kujiondoa kwenye mkataba huo na uaminifu ulipungua. Sisemi kwamba haiwezekani kurejesha uaminifu, lakini si rahisi, aliongeza Abbas Araghchi. Hata hivyo, Bwana Araghchi amesema kwamba katika kipindi ambacho hawapo tayari kuona wanafanyiwa dhulma na mataifa ya Magharibi ni katika kipindi hiki ambacho wanadai kwamba wanajiamini kutokana na namna ambavyo wamejiandaa, tofauti na miaka iliyopita ambayo kulikuwa na mazungumzo lakini mazungumzo yasiyokuwa na tija. Kadhalika ameongeza juu ya shambulizi katika maeneo yao ya vituo vya nyuklia. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Araghchi ametoa onyo kali kuhusu matokeo mabaya ya kitendo cha uchokozi ambacho kinaweza kufanywa ambacho kimetangazwa na Israel na Marekani. Araghchi ametoa onyo na tahadhari katika mahojiano yake na Al Jazeera akisema, makadirio yangu ni kwamba katika kesi hii kufanywa shambulizi dhidi ya vituo vyetu vya nyuklia ambalo linazungumzwa sana kati ya Marekani na Israel, ni wazi tutaingia katika vita vitakavyoenea katika eneo na kutakuwa na janga ambalo hakuna mtu yeyote katika eneo au nje ya eneo anataka itokee, lakini tutapambana na Marekani pamoja na Israel, hatuwezi kuhofia. Akizungumzia uwezekano wa Washington kuisaidia Tel Aviv katika kitendo cha kichokozi kama hicho, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran amesema, nina shaka kwamba Wamarekani watafanya makosa makubwa kama hayo. Araghchi ametamka bayana tofauti na nyakati zilizopita ikiwa vituo vya nyuklia vya Iran vitashambuliwa, akisema majibu ya Iran yatakuwa ya haraka na makali. Aidha, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hadi sasa imejibu mapigo mawili na kwa kushambulia kwa kijeshi utawala wa Israel kwa mamia ya makombora ya ballistic na cruise katika operesheni za Ahadi ya Kweli namba 1 na 2 na kufanikiwa kulenga shabaha nyeti na za kitaalam katika utawala huo ndani kabisa mwa ardhi yao. Waziri huyo wa mambo ya kigeni amesema kuhusiana na majibu itakayotoa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Marekani na utawala wa Israel zinajua ni sehemu na vituo vyao gani vitaandamwa na mashambulizi ya Iran endapo zitajaribu kushambulia vituo vyake vya nyuklia. Araghchi amesisitiza kuwa Iran itaweza bila shaka yoyote kujibu uchokozi kama huo na akaishauri kwa msisitizo mkubwa Marekani ijitahadhari kufanya hatua kama hizo. Kwa mahojiano hayo na Al Jazeera, waziri huyo wa mambo ya kigeni amesisitiza kwamba silaha za nyuklia hazina nafasi katika mwongozo wa kijeshi wa Iran na anafafanua kwamba usalama wao unadhaminiwa kwa njia nyingine, na kwa mtazamo huo silaha za nyuklia kwao haziwezi zikatumika. Ameashiria fatwa iliyotolewa na kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei inayokataza juu ya matumizi ya silaha za kinyuklia. Araghchi ameeleza bayana kuwa Iran inao uwezo wa kuunda silaha hizo, lakini akasisitiza tena kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran haina nia ya kufanya hivyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utaweza kufahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.